Tuko tayari kwa kura za mchujo, alafu vyama vinatakiwa vitumie mbinu gani ndio kusiwe na mtafaruku?
Kwanza kabisa na Evans Reo Dila, tunaomba serikali waweze kutuwekea usalama wa kutosha pale mahali pa kupiga kura hapo hivyo, na mchujo ni ile ile, hakuna kufuatiliana na mambo mengi.
Okay, haya. Na bwana Kipara, mambo?
Hapo kabisa.
Haya, niambie huku nako wewe unaona kwamba mbinu zilizotumiwa na baadhi ya vyama kufanya kura hizi za mchujo zimekuwa nzuri?
But sasa mimi naona ni ya kwamba hali iko tu sawa, but sasa tunaomba tu ya kwamba jinsi vile ilivyokuwa mwanzo isiwe hivyo, but kwa sasa tunaomba iwe kwa njia nzuri, na mimi kwa upande wangu naonelea kwamba kila mtu yote aliye mahali hapa waweze kupiga kura kwa njia ambayo inafaa.
Wewe utapigia wapi kura yako, eneo gani?
Mimi nitapiga katika eneo ya Migosi Ward, area ya Ziragumbe Junction.
Bro, wewe unaunga mkono ile swala la mtu kupewa direct nomination ama unaona lazima tuingie katika mchujo?
Direct nomination. Sasa mimi naitwa Mike Mbamoya. Sasa mimi nasema direct nomination hiyo ni mbaya. Kila mtu atoke apige kura yake vile bwana.
Kwa hivyo hutaki watu kupewa tiketi moja kwa moja. Boss, mambo?
Poa sana.
Haya, na wewe unasemaje?
Mi nasema kwamba mchujo ya kesho ikiwe wa huru na haki, ikiwe na uhuru wa haki, na kesho vijana watoke wote wapige kura na kusikuwe na machafuko yoyote ya kura.
Angalia kule kamera.
Kesho tupige kura kwa amani. Ndiyo.
Kwa nini huwa wakati wa kura za mchujo huwa kunaonekana kunashuhudiwa visa hivi vya vurugu?
Kuna wagombeaji ambaye wengine wanaletanga watu wa vita, wapige vita kabla mchujo haijaisha, so inaletanga ghasia mingi kwa mchujo. But mimi kama kijana naomba kesho ikifika saa ya kupiga kura, watu watoke wote wapige kura kwa amani.
Haya, mzee wangu karibu na wewe, njoo hapa kwenye kamera. Umepiga shati yako yellow, wewe ni UDA?
Hapana, mi si mtu wa UDA. Mi ni ODM damu, ODM damu. Lakini mchujo mkali ambayo inaenea kesho itakuwa kati ya Ouda na Dr. Ron. Hiyo mchunjo itakuwa kali sana. Tutaamka mapema ili tuende tupige kura. Kitu hatutaki ni ya kwamba wengine hii kits ya kupiga kura huwa nakuja late kama saa 5 ama saa ingine network hakuna. Tunaomba ya kwamba kesho hatutakuwa na maneno ya network mara imepotea, na tunataka amani,
Kwa hivyo na baada ya mchujo utaona wengine waenda kotini, wengine wamedhulumiwa. Huu mchujo wa kesho tutegemee mambo yatakuwa sawa.
na naomba ya kwamba iwe sawa na watu wote wapige kura. Hatutaki kama Migori sasa watu wengine bado hawajapiga kura, sasa wanakata watu wengine nje. Hii hatutaki hiyo.
Tukimalizia bosi, wewe una mambo vipi wewe?
Niko sawa salama kabisa. Mimi kwa majina najulikana kama Wycliffe Odhiambo Ojijo.
Are you ready for mchujo kesho?
Niko ready kwa mchujo Kisumu County.
Wewe ndio.
Sasa kenye naomba kwanza, sisi hapa ni ngome ya Azimio.
Ndio.
Nilikuwa nataka niombe kuwa watu wa Kisumu tuwe pamoja, tupige kura kwa unyenyekevu.
Omba.
Sasa kenye nasema sisi ni watu wote wa ODM. Hapa ni mchujo wa ODM.
Eti kweli huku kote ni ODM?
Yeah.
Kuja malizia wewe na wewe.
Ngoja sijamaliza.
Ah, maliza basi, maliza tunaenda muda.
Sasa kenye nilikuwa naomba ya kwanza, kesho tunaenda kwa mchujo. Tuko na aspirant wenye wamesimama wengi. Kesho tuwachuje kwa mpango.
Sawa, zuia utarudi tena kwa mpango.
Sasa
Tumesema iti hapa ni wapi hapa?
ODM moja.
Na hichi kijiji kinaitwaje?
Kondele.
Umesikia, na hii ni KTN News, kipindi ni Kivumbi 2022. Tuko Kondele City ndani ya city la Kisumu. Kesho ODM chujo. Je, hali itakuwaje? Tukirejea katika awamu ya tatu tunapiga kura.